Ikiwa ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti pa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga yasema ligi kuu ngoma mbichi, yakiri wapinzani wao hawajalala, hivyo wanataraji kupambana ili kufanyaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba yaifuata Mtibwa Manungu kwa tahadhari, wachezaji Chelsea wamechoka. Na habari nyingine ni habari picha katika gazeti hili ya akiwa ana control mpira vizuri kabisa. Huu ni nyota mpya wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ameweza kusajiliwa katika dirisha dogo akiwa anaonyesha majonjo yake uwanjani, akionyesha kuwa na uwezo mzuri kabisa wa kuweza kuwatumikia timu ya wananchi, kuweza kurejesha heshima na kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga haiachi kitu, Chama aingizia Simba milioni 10. Na habari nyingine nasema Pablo asema kipigo Simba kitatuamsha. Tuchel asema Chelsea imechoka kiakili kimwili. TOC yamiliki viwanja Singida Kigamboni. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Chiko Ushindi akikontrol mpira vizuri kabisa, akionyesha burudani hiyo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbuni huko katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ndani ya jiji la Arusha. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wapanga mikakati mizito kuikabili Mtibwa, kushusha silaha zote Chama ndani. Komoro yaandika historia kuitupa nje Ghana. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili la Majira, ikiwa ni michuano ile ya AFCON huko Cameroon. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kifua mbele. Na habari nyingine nasema makali Tanzanite yashika kasi. 6-0 idadi ya mabao iliyofunga Tanzanite katika mechi dhidi ya Zanzibar. Masanja amfagilia Rais Samia. Na habari nyingine nasema Ngairo kurusha karata leo. Suarez aitamani Aston Villa. Na Morocco Gabon zapeta AFCON. Umtiti apata majanga. Ni majanga gani hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kola ahidi mabao ligi kuu. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema shabiki wa Simba Sports Club ajinyonga Mbeya. Eriksen Mtanzania wa kwanza kuchezesha soka Uingereza. Na habari nyingine nasema mwamuzi Salima Mukansanga aweka historia AFCON. Umidoli mlimbwende ambaye chakula chake ni mende. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yapewa ramani ya ushindi, Pablo ashtuka aja kivingine, Chama amuibua star Sweden. Yanga Sports Club yavunja rekodi yake, Chiko asababisha penati, Mukoko akitupia mbili. Ni Yanga wakishinda 2-0 dhidi ya Mbuni katika mchezo wa kirafiki huko Arusha. AFCON leo Alhamis ni Ivory Coast versus Algeria saa 1 kamili usiku Stade Japoma. Na habari nyingine nasema biashara tamu, mastaa hawa wameuzwa pesa nyingi England. Malale apata mrithi wa Yondani huko Polisi Tanzania. Na gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo linapambwa na habari kubwa inasema Pablo ampa Chama saa 72 Simba, afanyiwa kufuru nyingine, awaondoa mastaa watatu kikosini. Habari nyingine nasema Yanga Sports Club yatembeza mkwara mzito, Aucho atangaza vita.
Habari nyingine nasema ni vita Mayele Kagere. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kupata namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kupata kwa undani zaidi habari hiyo, ambapo Mayele na hadi sasa anamzidi magoli 2 Meddie Kagere, ambapo Mayele ana magoli 6, Meddie Kagere anayo magoli 4. Habari nyingine nasema Nabi awabana mastaa Yanga. Nkane arejea Yanga ni baada ya kuwa majeruhi kwa kipindi kidogo hivi. Na habari nyingine nasema Cross Dongo Ivory Coast versus Algeria leo Alhamisi saa 1 kamili usiku. Arsenal versus Liverpool leo Alhamisi saa 4:45 usiku. Basi gazeti hili la Sport Extra linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.